بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa leo ni tarehe 7 mwezi wa Ramadhani mwaka wa 1437, insha Allah taala tutaanza kusoma biidhnillah manzuma Ibn Abi Daud Al-Haiya na sharh ambayo biidhnillah taala tutakuwa tukitumia katika safari yetu hii mubarak insha Allah. At-Tuhfatu As-Saniyya sharh manzuma Ibn Abi Daud Al-Haiya, الشيخ الفاضل عبد الرزاق ابن عبد المحسن العباد البدر حفظه الله تعالى. Moja kwa moja kuwa jana tulitanguliza kumweleza sahibu risala au al-manzuma Abu Bakar ibn Abi Daud As-Sijistani rahmatullahi ta'ala alayhi. Leo moja kwa moja tutaanza na beti mbili za mwanzo katika hii manzuma mubaraka. Qala rahimahullah ta'ala: تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودن بكتاب الله والسنن التي آتت عن رسول الله تنجو وتربح. تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودن بكتاب الله والسنن التي أتت عن رسول الله تنجو وتربح. بدأ الناظم منظومته في الاعتقاد بهذين البيتين العظيمين. الناظم رحمة الله تعالى عليه ameanza mashairi yake, manzuma yake katika i'tiqad kwa beti hizi mbili adhimu. وهذان البيتان فيهما الدعوة إلى الاعتصام بالكتاب والسنة والتحذير من البدع. Na katika beti hizi mbili za mwanzo ndani yake muna ulinganizi wa kushikamana na Qur'ani na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kututahadharisha sana kutokamana na bid'a. وقد بدأ بهما قبل بيان الاعتقاد ومسائله على طريقة أهل السنة في كتب الاعتقاد. Ukitizama hapa ameanza kutaja kushikamana na Qur'ani na Sunna kabla ya kubainisha i'tiqad na masaili yanayofungamana na i'tiqad. Na huu ni mfumo wa ahli sunnati wal jamaa katika vitabu vyao vya aqida.
حيث جرت عادتهم في الغالب على البدء بهذا الأمر. Jambo ambalo limezoeleka katika utunzi wa vitabu vya aqida kwa wanavyuoni wa ahli sunna, kwa mwanzo huanza kwa kuhimiza kushikamana na Quran na Sunna. Na nyote mtakubaliana mimi tulivyokuwa tusoma manzuma ya Raia fi Sunna lilimam Az-Zanjani, kadhalika ameanza na ubeti tamassak, naam عندك سمعي تدبر، عفوا، تدبر كلام الله واعتمد الخبر، تدبر كلام الله واعتمد الخبر. نهابك تمسك بحبل الله واتبع الهدى. وهذا منهم تحديد لمصدر التلقي في أصول الدين وفروعه. Na hii kutoka kwa wanaovyuoni hawa ni kumweleza yule anayesikiza yale maneno na kumwekea kuwa masdar ya talaqi katika dini ni Quran na Sunna. Liyakuna binaa al-mu'taqad wa qiyamuhu ala ususin salimatin wa usulin sahihatin qawima, ili ule mjengo wa itikadi huo utasimama juu ya misingi iliyo salama, misingi sahihi iliyonyooka. عندما يحدد العبد مصدره في التلقي, pale ambapo mja huweka mwanzo tahdid kuwa mimi itikadi yangu naichukua sehemu fulani. ويكون مصدره من المنبع الأساس هو الكتاب والسنة، مصدر yake ni katika manba ya msingi ambao ni Quran na Sunna. فإنه يرى ما سواه من المنابع كدرا. Ikiwa mtu amechukua itikadi yake katika Quran na Sunna, itikadi ambazo si katika Quran na Sunna moja kwa moja ataziona ni uchafu, hafai kuzitakidi. Fala ya'khudh minha shay'an, hachukui chochote katika itikadi kama hizo. Wala yaj'aluha masdaran lahu fi dinihi wa aqidatihi, wala hatazifanya hizo masadir nyingine zisizokuwa za Quran na Sunna kuwa ni masdar kwake yeye ya kuchukua aqida yake. وإنما يتلقى من المنبع الصافي والمعين النقي الذي لا شائبة فيه ولا كدر، فيسلم له بذلك معتقده ويصح إيمانه. هكذا. Kwa mtu akinywa maji yake kutoka katika chemchemu safi, basi huyo atakuwa na siha, hatapatwa na maradhi. Ama yule ambaye sehemu anapokunywa pana uchafu, basi huyu ule uchafu utamwangamiza. Hivyo hivyo aqida, ikiwa masdar ya kuchukua aqida itakuwa ni masdar safi Quran na Sunna, ndio uhai wa moyo wa Muislamu. Kinyume atakayechukua aqida yake mbali na Quran na Sunna kwa mapipa ya akili za watu, huyo ataangamia. Wa ahlu sunnati masdaruhum fi talaqi huwa alkitabu was sunna. Ahlu sunna masdari yao ya kuchukua itikadi yao ni Quran na Sunna. Bihima ya'khudhun wa anhuma yatalaqaun. Kwa wachukua itikadi yao katika sehemu hizo, Quran na Sunna. Wa alayhima yu'awwilun wala yahiduna anhuma qaida unmulatin. Kwa hawatoki nje ya Quran na Sunna hata kiasi ya ncha ya kidole, hata kidole. Bal hum kama qala al-Auza'i naduru ma'a al-kitabi was-sunnati haythu dara la yuhdithuna shay'an min qibali anfusihim. Ahlu sunna hawazui chochote kutoka katika nafsi zao, bali wazunguka katika nusus za Quran na Sunna. يقول شيخ الإسلام رحمه الله: ليس الاعتقاد لي ولا لمن هو أكبر مني. اعتقاد si yangu mimi wala si yoyote ambaye ni mkubwa kuliko mimi katika elimu. Al-i'tiqadu lillahi wa lirasulihi sallallahu alaihi wasallam. I'tiqad ni yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tufuata na tuitakidi. فمن الله الرسالة وعلى الرسول البلاغ وعلينا التصديق والتسليم. Risala ni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam alifikisha ujumbe, na ni juu yetu sisi kusadikisha na kujisalimisha na kufuata. Walidha نجد كتب أهل السنة تبدأ بتحديد المصدر قبل بسط الاعتقاد. Tapata vitabu vya ahli sunna mwanzo huanza na kutaja masdar. Masdar yetu ni hii, kabla ya kuieleza i'tiqad. وهذا نستفيده مما كان يداوم عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم في خطبة الجمعة. Na hili twalipata au faida hii twaipata katika jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akilidumisha katika khutba yake ya Jumua. Fakana daiman yaqulu fi muqaddimatiha, alaykum salam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam daima katika mukaddima wake akisema, amma ba'du fa inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha alhadith. وتكراره صلى الله عليه وسلم لذلك كل جمعة فيه تأكيد على أهمية العناية بهذا المصدر وضرورة رعايته والمحافظة عليه. Mtume sallallahu alaihi wasallam kila Ijumaa kuyakariri haya maneno ni kutilia mkazo juu ya umuhimu wa mtu kuwa na inaya na kujishughulisha na masdar haya na dharura ya kuchunga na kudumisha kutizama masdar ya Qur'ani na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qawluhu tamassak. التمسك في اللغة الأخذ بالشيء والاعتصام به. تمسك katika lugha ni kushikamana na kitu, ukakizuia kisawasawa, ukakikamata kisawasawa. وهذا مأخوذ من قوله تعالى واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، الآية. وقوله تعالى والذين يمسكون بالكتاب، والذين يمسكون بالكتاب. حبل الله للعلماء فيه أقوال. حبل الله wanaovioni katika kueleza hablullah kuna aqwal tofauti tofauti. وأكثرها عند المفسرين القرآن كما ذكر ذلك ابن القيم رحمه الله، وهو مراد الناظم هنا. Na wengi katika wanaovioni wakaenda kuwa hablullah ni Quran, kamba ya Allah ni Quran, kama alivyotaja Ibn Qayyim rahmatullah alayhi, na ndiyo makusudio ya mshairi hapa. لأنه ذكر السنة بعده، so baada yake hapa akataja sunna. والناظم رحمه الله بقول تمسك بحبل الله يخاطب السني ويقول له ليكن مرجعك دائما وأبدا كتاب الله، ومع تمسكك به اتبع الهدى أي السنة.
Na hapa Nadhim rahmatullahi alayhi azungumza na sunni salafi, ni kama kumwambia iwe marejeleo yako daima ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na pamoja na kushikamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, ittabi'il huda ay sunna, fuata sunna. والهدى في الكتاب والسنة يطلق على أمرين. Tukizungumzia huda, uongofu katika Qur'ani na Sunna, hutajwa kukusudiwa mambo mawili: التوفيق والإلهام أو التوفيق والإلهام، الدلالة والبيان والإرشاد. Kuna hidaya ya tawfiq na ilham, mtu kuwafikishwa kuifuata ile haki, na kuna hidaya ya kubainishiwa ile haki, mtu akaijua hii ni haki. Sasa hapa kuna mambo mawili: mwanzo kuijua hii ni haki, kisha kuifuata ile haki. Qala wa min khilali siyaq yumkinu ma'rifatu almurad. Kwa siyaq ilivyokuja hiyo hidaya katika Quran na Sunna, mtu huweza akafahamu makusudio ni ipi katika hizi hidaya mbili. Faqauluhu ta'ala, tuchukulie kwa mfano kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha'u wa huwa a'lamu bil muhtadin. Wa qawluhu ta'ala, laysa 'alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha'. Wa qawluhu ta'ala, man yahdi Allah fahuwa al-muhtad أو فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. وقوله تعالى اهدنا الصراط المستقيم. كتزام هذه آية، كل هذه الآيات في هداية التوفيق وليست لأحد غير الله سبحانه وتعالى. Aya zote hizi zazungumzia hidaya ya tawfiq, ya mtu kuwafikishwa kuifuata haki. Ile tawfiki ya kuifuata haki hii anayemiliki ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wala sio yoyote katika viumbe. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aambiwa innaka la tahdi man ahbabta, hidayatu at-tawfiq. Hawezi kumwafikisha mtu akaifuata haki, na lau kama angelikuwa na uwezo kama huo angeweza kumuongoza ammi yake Abi Talib ambaye alipendelea zaidi lau kama angelisilimu. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يستهدي ربه فيقول في دعائه اللهم إني أسألك الهدى والسداد. Mtume صلى الله عليه وسلم mwenyewe alikuwa akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala amuongoze, ampe tawfiq katika uongofu. Allahumma inni as'aluka alhuda wassadad. Sababu hili jambo liko katika mkono wa nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Falladhi yashrahu as-sadr wa yuwaffiq wa yahdi huwa Allah. Yule anayefungua vifua vya watu na kuwafikishia na kuwaongoza katika kuikubali haki ni Allah subhanahu wa ta'ala. ولذلك قال سبحانه مخاطبا نبيه صلى الله عليه وسلم إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين. Sababu hiyo Mtume sallam akaambiwa maneno haya na Mola wake. والأخرى هداية الدلالة والبيان. Na hidaya nyingine ni hidaya ya dalala, ya kubainishiwa, ya kuwekewa wazi ile haki. Qala ta'ala wa amma thamud fahadainahum fastahabbu al'ama 'ala al-huda. Kayf hadainahum fastahabbu al'ama 'ala al-huda?
Tumewaongoza wakapendelea upotofu juu ya uongofu. Faakhadhathum sa'iqatu al'adhab alhun bima kanu yaksibun. Walau kana min babi hidayati at-tawfiq lamastahabbu al'ama 'ala al-huda. Ingelikuwa hidayah inayokusudiwa hapa ni hidayah ya tawfiq, ya kuifuata haki, wasingetanguliza upofu juu ya uongofu, wangeliifuata haki. Kwa hivyo hapa hidayah inayokusudiwa ni hidayatu ad-dalala wal-irshad. Fahimtum الفرق؟ نعم. وقال تعالى وهديناه النجدين. Binadamu ameongozwa na kuonyeshwa njia zote mbili, ya kheri na ya shari. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. وهذه الهداية تكون كذلك للأنبياء والصالحين والعلماء. Na hidayah kama hii huenda ikapatikana kwa mitume, pia kwa watu wema, kwa wanaovyuoni, huwaelekeza na kuwabainishia watu haki. ومن ذلك قوله تعالى في حق رسول صلى الله عليه وسلم وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. Ambiwa Mtume صلى الله عليه وسلم, hakika wewe ni mwenye kuongoza watu, bimaana ni mwenye kubainishia watu ile haki, njia iliyonyoka. Katika kuifuata au kutoifuata, hiyo ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, akimpa mja wake uifuata, na asipoifuata basi ni yeye anayechagua wa kumuongoza subhanahu wa ta'ala. وقوله تعالى وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. المهم hizo ni aina mbili za hidayah ambazo zimekuja katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ittabi' al-huda, ilzam tariq al-huda wal-rashad الذي بينه ودل عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم فهو خير هدي وأكمله. Shikamana na uilazimu njia ya uongofu aliyoibainisha kutuelekeza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani njia hii ndiyo bora na kamilifu zaidi. وفي الحديث يقول صلى الله عليه وسلم وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم. Bora wa mwenendo na uongofu ni ule aliyokuja na mtume sallallahu alaihi wasallam. وفي رواية وخير الهدي. والهدى أي الدلالة والإرشاد، والهدي الطريق إلى njia. وهديه صلى الله عليه وسلم ما بينه للناس ودلهم عليه مما أوحى إليه ربه. نهدي njia ya mtume sallallahu alaihi wasallam ni ile aliyoibainisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fahuwa la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume sallam hazungumzi kwa matamanio, bali ni kwa wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. وهديه صلى الله عليه وسلم هو خير زاد ليوم الميعاد. Na njia aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio bora wa kile mtu atakachokibeba kwa ajili ya kujiandaa na siku ya mwisho. Walwuqufu baina yaday rabbil ibad, na kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alwailu thumma alwailu, ole wake yule ambaye hatamfuata Mtume sallallahu. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila. Watu waovu watatamani lau kama wangelifuata njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Allah subhanahu wa ta'ala haya ameyazungumza mara nyingi katika kitabu chake.
Fayaqulu alladhina zalamu rabbana akhirna ila ajalin qaribin nujib da'watak wa nattabi' ar-rusul awalam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min zawal. Kwa hivyo watu waovu watatamani lau kama wangelifuata hii njia, na wale walimfuata. Yauma idhin yawaddu alladhina kafaru wa asaw ar-rasula law tusawwa bihim al-ard wala yaktumuna Allah haditha. Kama nilivyotaja aya zinazungumzia masala haya ni nyingi sana. وفي حثه رحمه الله على التمسك بالسنة إبطال لقول الطائفة الضالة الذين يتسمون بالقرآنيين. Na katika kuhimiza rahimahullah kushikamana na sunna munakubatilisha kauli ya kikundi kipotofu cha wale wanaojiita alquraniyun, wajiita nao ni quraniyun, wao wafuata Qurani peke yake. Alladhina yaqulun nahnu la na'khudhu illa bilquran, sisi hatuchukui isipokuwa katika Qurani peke yake. ومن كان كذلك فهو ليس بآخذ حتى بالقرآن. لماذا؟ لأن الله قد أمر في كتابه في آيات عديدة بالأخذ بالسنة والتمسك بها. Hawa wanaosema waifuata Quran peke yake bado hawajaifuata Quran, kwa sababu ndani ya Quran Allah subhanahu wa ta'ala amehimiza kufuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. ولذا لا يكون العبد متمسكا بالقرآن إلا إذا أخذ بالسنة. Hawi mtu ni mwenye kushikamana na Quran isipokuwa akishikamana pia na nini? Na sunna. Fala budda min al-akhdh bil amrayn ma'an, lazima kuyachukua yote mawili, Quran na sunna. قال الله تعالى آمرا أمهات المؤمنين واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة. من آيات الله يعني القرآن، والحكمة السنة، إن الله كان لطيفا خبيرا. وقال سبحانه وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. والآيات في هذا المعنى كثيرة جدا. الشطر الأول من البيت وهو قوله تمسك بحبل الله واتبع الهدى، فيه تحديد لمصدر التلقي. Hapa ndio yakutajia masdar ya talaqi ya mtu kuchukua itikadi yake, Quran na Sunna. ولما حدده حذر من مخالفته فقال ولا تك بدعيا. Alipobainisha na kutaja masdar talaqi akatahadharisha kutokamana na kinyume chake. Wala taku bid'iyan, siwe ni katika watu wa bid'a. وهو بهذا السياق يشير إلى أصل مهم، وهو أن من تخلى عن حبل الله وتخلى عن السنة فهو آخذ بسبيل بدعة وضلالة. Na hapa katika siyaq ni kama aishiria msingi muhimu sana, nao ni kwa yoyote mwenye kuacha kamba ya Allah subhanahu, yani Quran, kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuiacha sunna ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam, basi huyo moja kwa moja amechukua njia ya uzushi na upotofu. Walidha arrafa ba'dhu ahli alilm albid'ata bima laysa bisunna. Baadhi ya wanaovyuoni utaona wameeleza nini maana bid'a, ni kile ambacho sio sunna. Chochote ambacho sio sunna ya Mtume sallama ni bid'a. فالناظم رحمه الله تعالى يقول ولا تك بدعيا بترك الكتاب والسنة، usiwe katika wazushi kwa kuiacha Quran na Sunna. وهو بهذا يشير إلى الهوة العميقة التي سقط فيها المبتدعة جميعا. Na hapa aishiria lile shimo lenye kina kirefu ambalo ndani yake wametumbukia watu wa bid'a. وهي تركهم للكتاب والسنة، nao ni kuacha kwao Quran na Sunna. Wa illa kanu ahli sunna wa jamaa walama kanu ahlu ahwa wa bid'a, la si hivyo wangelikuwa ni watu wa sunna na jamaa, wasingekuwa ni watu wa kufuata matamanio na watu wa bid'a. فالبدعي هو من ترك الكتاب والسنة ولم يتلقى عنهما ولم يأخذ دينه منهما. Mtu wa bid'a ni yule ambaye ataiwacha Qur'ani na Sunna, asichukue dini yake katika Qur'ani na Sunna. ومن نظر إلى عامة أهل البدع وجد أن منشأ ضلاله هو عدم التمسك بالكتاب والسنة. Yoyote mwenye kuwatizama wengi katika watu wa bid'a atapata kuwa chipuko na chanzo cha upotofu wao ni kutoshikamana kwao na Qur'ani na Sunna. Imma bili'timadi ala al-uquli wal-ara au al-manamat au al-hikayat au ghairi dhalika mimma ja'alahu ahlu al-ahwa'i masdaran lahum fil istidlal. Imma kwa kushikamana na kutegemea akili zao na rai zao, ndoto, hikaya na visa au mengineo ambayo wameyafanya watu wa bid'a kuwa ndiyo masdar na ndiyo dalili wazitoa. Qawluhu la'allaka tuflihu, hadhihi natijatu at-tamassuk bilkitabi was-sunna wajtinab al-bid'a. Natija ya kushikamana na Quran na Sunna na kuachana na bid'a ni hii, la'allaka tuflihu. والفلاح كلمة جامعة لخير الدنيا والآخرة. فلاح ni kalima iliyokusanya ndani yake khairi ya dunia na akhira. وقد قيل لا كلمة في اللغة أجمع للخيرات من كلمة الفلاح. Hakuna neno katika lugha ambalo likitumika lamaanisha khairi yote ya dunia na akhira na khairi nyingi kama neno la falah. والفلاح لا يكون إلا بالتمسك بالكتاب والسنة والابتعاد عن البدع. Na kufaulu hakupatikani isipokuwa kwa kushikamana na Quran na Sunna na kuacha uzushi. ومن لم يتمسك بالكتاب والسنة وذهب إلى شيء من تلك المصادر لم يفلح. Na yeyote ambaye hatashikamana na Quran na Sunna akafuata masadir zisizokuwa za Quran na Sunna, huyu hafaulu. ولهذا جاء عن الإمام أحمد رحمه الله أنه قال: ما ارتدى أحد بالكلام فأفلح. Kuna yeyote ambaye atachukua njia ya kufuata ilmu al-kalam kisha akafaulu, si Quran wala si Sunna, akajitweka ilmu al-kalam kisha akajengea itikadi yake na falsafa kama hizo kisha akafaulu, haiwezekani. وعندما ناظر الشافعي بشرا فتغلب عليه، Imam Shafi'i alifanya munadhara na Bishr, na bila shaka Imam Shafi'i Bishr hamwezi kielimu, kwa hivyo mshindi atakuwa ni Imam Shafi'i katika munadhara kama huu. وخرج بشر قال الشافعي لا يفلح. Alivyoondoka yule Bishr hakukubali kufuata haki, Imam Shafi'i akasema huyu hafaulu. وهذا المعنى دل عليه Quran الكريم كما في أول سورة البقرة في قوله تعالى: ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Hizi ndizo sifa za watu wema, wale walioongoka, wale waliofaulu. ولعل عند الناظم، كلمة لعل عند الناظم هنا ليست للترجي، alisema la'allaka tuflihu, sio kuwa eti natarajia kuwa utafaulu, la, لأن من اعتصم بالكتاب والسنة ففلاحه متحقق, kwa sababu mwenye kushikamana na Quran na Sunna kufaulu kwake hakuna shaka. إلا إن قصد فعل العبد بتحقيقه لهذا المقام وتتميمه لهذا الاعتصام, isipokuwa ikiwa tukusudia kitendo cha yule mja cha kushikamana, kuwa kila akishikamana ndio atafaulu zaidi, na kila akiwa dhaifu katika kushikamana na Quran na Sunna Mtume sallam, Basi kufaulu kwake pia kutapungua bihasabi tamassukihi bilkitabi was sunna. ثم قال رحمه الله تعالى مؤكدا على لزوم التمسك بالكتاب والسنة. Kisha akasema rahimahullah katika kutilia mkazo kushikamana Quran na Sunna, wadin bikitabillahi was-sunan allati atat an rasulillahi tanju wa tarbahu. Din ay din fi'l amr min al-fi'l dana yadinu dinan, wal ma'na aqim dinaka ala al-kitabi was-sunna, maana yake simamisha dini yako katika Quran na Sunna. Waamin wa ati' wamtathil ma jaa fihima, na uamini na utii na utekeleze yale yaliyokuja katika Quran na Sunna, bitasdiq al-akhbari wa fi'l al-awamiri wa tarki an-nawahi, kwa kusadikisha habari zilizokuja katika Quran na Sunna na kutekeleza maamrisho na kujiepusha na makatazo. Wa qawluhu was-sunan allati atat an rasulillah, السنن جمع سنة، سنن ni wingi wa sunna. والمراد الأحاديث المروية عن رسول الله صلى الله عليه وسلم الثابتة عنه. Na hapa kinachokusudiwa ni ahadith zilizopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizothubutu. فقوله أتت عن رسول الله هذا تقييد وإرشاد إلى أن السنن لا بد أن تصح حتى يؤخذ بها وتكون مقبولة. Hapa kuna kiashirio kuwa ni lazima hizo sunna ziwe zimesihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili zikubaliwe. Fa in sahhat sawa'un bi tariq at-tawatur au al-ahad fahiya hujjatun wa 'umdatun fi umuri ad-din kulliha al-aqidati wa ghayriha. Ikiwa zitasihi iwe ni kwa njia ya tawatur au njia ya ahad, basi ni hujja na ni mategemeo katika mambo ya dini yote, iwe ni katika aqida iwe ni katika fiqh. Qawluhu tanju lam yadhkur min ayi shay'in, uokoke na nini hakutaja. Liya'umma an-najaa min kulli sharrin wa bala'in fi dunya wal akhirah, hakutaja kutoka maana nini ili iingie kule kuokoka kila ambacho chabeba maana ya kuokoka katika hii dunia na kesho akhira. Wa qawluhu tarbahu hadha ziyadatun ala an-najati, hii ni ziada baada ya kuokoka tena na ufaidike. Fannajatu ra'sul mal wa fawqahu arbah mutaaddida bihasabi quwwati i'tisam al-mar'i bilkitabi was-sunnah. Kwa hivyo kule kuokoka ndio ra'sul mal, na juu yake kuna faida mbalimbali kwa namna atakavyoshikamana mja na Qur'ani na Sunna. Arbahun dunyawiyya wa arbahun ukhrawiyya, kuna faida za kidunia na faida za kiakhira. Qala Allah ta'ala qulna ihbitu minha jami'a fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. وقال تعالى فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هدايا فلا يضل ولا يشقى. Mwenye kushikamana na ule uongofu alioteremsha Allah subhanahu wa ta'ala, huyo hapotei wala hapati taabu. جاء عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه قال في معنى هذه الآية: تكفل الله لمن قرأ القرآن وعمل بما فيه ألا يضل في الدنيا ولا يشقى في الآخرة. Allah subhanahu wa ta'ala ametoa dhamana kwa mwenye kuisoma Quran na kuitendea kazi iliyomo ndani yake kuwa hatapotea katika hii dunia wala hataangamia kesho akhira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni katika kueleza iti mbili ambazo zafungamana na al-i'tisam bilkitabi wa sunna wa mujanabati al-bid'a. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.